Juma Shaban Soja Bemba anakataliwa na Zimbwe Junior Sako. Wao mwamuzi asema ni foul, elekezwe Young Africans. Osman Sako, hiyo hapo James Samuel.
Aliupanda mpira lakini Dickson Job akasema wewe au mali.
Si Prosper. Chia pasi nzuri sasa, Sadio Kanute kama anapiga anaingia ndani, Sadio Kanute bado anapambana, mwamuzi asema no foul, ngoma ipigwe. Ele mpira mrefu sasa, Chris Kopa anajaribu kuingia ndani, mwamuzi asema ni foul.
Ulikuwa ni mpira mrefu na tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ulicheza.
Juma Shaban Soja Bemba anamtafuta Fiston Kalala Mayele Almanusra.
Ulikuwa ni mpira mrefu ambao umepigwa na upande wa kushoto, akajaribu kutafuta engo, Beno akanyosha mbavu. Kwa tafsiri ya mwamuzi anasema sijaugusa, ila anamwambia
Juma Shaban anajaribu kuweka ndani kule, cheza vizuri kabisa nafasi ile, mwamuzi asema ni foul, elekezwe Simba Sports Club. Sadio Kanute, wakati injinia Tadeo Lwanga naye analalama mbele ya Ahmed Arajiga.
ni madhambi ya tatu yanafanywa na Tadeo Lwanga. Dhahiri shairi ilikuwa ni madhambi nje ya 18, akugusa mpira, alicheza mipira ya miguu ya Babu Kaju, lakini mwamuzi akawa makini akawapa wanacho.
Hatua kadhaa nyuma mpira Juma Shaban. Juma Shaban cheza goalkeeper Beno David Kakolanya. Zimbwe Junior anajaribu kutafuta ndani kule, bado ni hekeka. Msasema ni kona ipigwa kuelekezwa Yanga, ilikuwa ni hatari.
Ilikuwa ni
Mtafuta Mayele sasa ni Joash Onyango, Onyango analamba nyasi. Fisto anamwekea katika nafasi Faisal. Goalkeeper Finest Fei Toto.
battle challenge ya nguvu, akamtikisa Mohamed Hussein, akapiga clear pass nje ya 18, Faisal amereceive akashoot, lakini mpira wake unakosa macho, unaenda nje. Nyingine wanaifanya Yanga. Faisal Salum Abdalla nje ya 18 anapiga shuti ambalo Beno David Ka.
Mashaban Yanga wanatakata, anaweka cross katika nafasi, Ritie anashindwa kutampa, lakini offside. Ritie Ebeneza Makambo ni offside.
Juma Shaban kwenye nafasi nzuri akamwaga maji yale, lakini tayari Heritier Ebeneza Makambo alikuwa kwenye mtego wa kuotea.
Anaiweka sasa kwa Fiston Kalala Mayele, anapambana kumzunguka pale, Joash Onyango anamkatalia, ni corner kick. Kazi ipo tena, Zimbwe Junior kwenye control nzuri, weka cross ndani kule, Djigui Diarra screen protector mamdaka mishale na analalama kwamba vipi, Kinonga anajaribu kuingia ndani, ametoka mbali na yuko chini. Henok Inonga, mwamuzi asema kabumbe endelee. Henok Inonga Baka Varane
Alijaribu kukatiza eneo la kati akitoka kama mlinzi. Ukitazama vizuri, Ali Aucho kwa nyuma alimfanyia madhambi, lakini tafsiri ya mwamuzi hayakuwa madhambi, lakini ukitazama kwa picha au faida ya picha za marejeo yalikuwa ni madhambi. Ali Aucho hakugusa mpira, lakini mwamuzi akaachia the Cranes. Ali Aucho akautoa mpira nje. Ilikuwa ni jaribio lingine, ukitazama hakukuwa na contact ya moja kwa moja. Ukitazama mpira umetoka, amekuja akaruka, kufanikiwa kumgusa.
Kari Nondo Mwamnyeto. Salma Abubakar anapoteza mali, Mzamiru Yassin Said, pasi imekuwa si sahihi. Faisal Salum Fei Toto Abdallah ana option ngapi? Faisal ameua Faisal Salum Fei Toto anapeleka pumzi ya moto kwa Bernard David Kakolanya, anaziba jicho kwamba che che che, hawaamini macho yao. Simba Sports Club, wimbo umegeuka dakika ya 26. Jimson Mwanuke aelewa atazame wapi, manake kuna magoli yanafungwa.
Lakini anafungwa magoli bora na anayefunga ni bora. Feisal Salum Toto anaachia bomu kali, bomu la kuangamiza. Alipokea mali akatazama, akachungulia, cheche hawaoni macho yao. Ben amekwenda lakini hakuna kufika. 1-0 James Samuel.
Driving nzuri sana kutoka eneo la kati mwa uwanja, pass ya Ustaz Ali Aucho, Feisal Salum akawatambuka walinzi, akamtazama Beno David Kakolanya, akaachia mashine kutoka nje ya 18, Thunderbolt. Beno ameruka, lakini wapi, Feisal Salum anaingia kwenye vitabu vya historia alipoishia Jason Tegete miaka 12 iliyopita. Feisal Salum anakuja kuendeleza leo. Tazamani wa JKU Toto ndio anawapa uongozi Yanga.
Rite Makambo sasa, mwamuzi asema yeye ndo amecheza foul. Fouls ni 5-6 mpaka sasa. Mchezo mkali wa dabi ya Kariakoo ndani ya CCM Kirumba Mwanza.
Joshua Onyango alicheza mpira ule wa kichwa wakati anauingilia Elitia Ebeneza Makambo,
Rite Makambo. Makambo Heritier ni off target. Akifunga bao zuri sana Heritier Makambo. Mwamuzi asema ni foul.
aliwapa heshima akiitumikia kikosi hiki nyuma ya mpira.
Nyuma mpira sasa. Khalid Aucho off target. Jimson weka mpira ndani kule, cheza vizuri kabisa. Wanaanza tena Simba tani ya Kibu Denis Prosper foul. Mwamuzi Ahmed Arajiga ameiona vizuri kabisa. Ni kadi ya njano ya kwanza mchezo wa kwenda kwa Katapila Kibwana Shomari.
Katika mchezo uliopita wa ligi kuu, bato ya Kibwana Shomari dhidi ya Kibu Denis ilionekana kuwa ngumu hivyo hivyo. Kibwana Shomari ameshakula kadi ya njano chini ya Oscar Milambo na Kim.
Zimwa na mimina ndani, Joash Onyango. Mohamed Hussein anaweka cross ndani, Chris cheza goalkeeper. Daka mishale medaka mshale wa Chris Kope Mutshimba Mugalu.
Chris Kope Mutshimba Mugalu hewani akiluka zaidi ya walinzi wa kati, akauchagulia upande wa kushoto, lakini Djigui Diarra
Mpira bado upo katika eneo la kuchezea. Juma Shabani kama anapiga na mfinya. Juma Shabani! Inonga na lalama kwa Lantu. Anapambana Kibu Denis sasa. Mpira bado upo katika eneo la kuchezea. Juma Shabani kama anapiga na mfinya. Juma Shabani! Inonga na lalama kwa Lantu.
anachokilalamikia Inonga ni kwamba alizidi akiwa anatoka kwenye ule mpira wa kwanza, amempindua pindua Mzamiru Yasin, akajaribu kushoot
Zimbwe Junior anamwacha Faisal. Anapewa tena Zimbwe Junior, Chris Mugalu.
kwa anaondoka kama hawataki, anamwaga maua outer pass ile, akawa anaiomba ndani, lakini
Cheza na goalkeeper Beno David Kakolanya. Dakika 45 za mchezo mkali wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Cheza na goalkeeper Beno David Kakolanya. Dakika 45 za mchezo mkali wa nusu fainali ya kandanda imeshaanza kipindi cha pili. Hii ni CCM Kirumba Mwanza. Karibu sana katika matangazo moja kwa moja. Yanga 1 Simba 0. Nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Bwalya Sadio Kanute weka cross ndani, bado Mzamiru Yasin katika nafasi ile, Kibu Denis anapambana, mwamuzi asema ni kona.
na Kibu Denis yuko chini, mwamuzi akiwa ameamua kwamba ni pigo dhahiri, ameongeza mtu wa kuongeza mashambulizi au kasi.
Pape Sakho jaribu kucheza ndani, Mugalu anashindwa kufanya vitu. Joash Onyango wanaondosha wananchi, bado Simba anachukua mali, amechelewa, anakwenda Fiston Kalala Mayele, walinzi wengi kweli kweli, atapita anao bado, kijiji ni cha kwake, anamwekea pembeni katika nafasi ile. Erita kwenye mguu wake wa kushoto, Erita anataka kumfinya mtu, anacheza vizuri kabisa, master wa slide tackling.
Ingia na mwalimu ana switch kucheza, na hii ndio ile ambayo Kibu alienda chini. Ukiangalia namna ambavyo Aliugusa mpira na hiki ndicho ambacho mwamuzi anasema hayakuwa madhambi, lakini ukiangalia kulikuwa na mgusano wake.
Katikati ya wili anapita, anaondoka nao. Kibu Dennis katika nafasi ile, offside.
Tafsiri,
Fisto anakia Feisal Salum, Feito atamwekea tena Fiston Kalala Mayele, Fisto cheza peno, what a save! Chini, shuka chini, Fisto Katan
alimpindua Jimison Mwanuke akaiweka kwenye maeneo ambayo ana uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Ilikuwa ni yeye aliyeanzisha shambulizi na akaenda kupokea pasi nzuri ya Feisal Salum, akampindua Jimison Mwanuke upande wa kushoto wa Beno David,
tena mali Juma Shaban anaweka cross ndani, cheza tena inonga ni Bakari Nondo Mwamnyeto, mwamuzi asema no foul. Saka anazunguka, piga baiskeli zile, Pape Sakho ka cross, Kapteni Leso ni kona, Kibwana Shomari yule. Oh, wamechezeana ndivyo sivyo, wachezaji wako chini.
lakini Kibia alikuwa anataka kuupiga, kukosa mpira, amepiga nyuma ya kichwa chake. Hii ni mbaya sana. Mwenyezi Mungu awasaidie wote wawili.
Cross ya Pape Sakho, kila mtu anashuhudia mechi hii,
Fiston Mayele anaenda kupokea maelekezo tena, na hii ilikuwa ni nafasi ambayo ilitokea kipindi hiki cha pili. Anaenda kushoto, akauleta kulia, akaachia mashine ile, lakini Beno David Kakolanya anamwambia hakuna shuka hapa, hapa kuna golikipa nyota kwenye harakati ya kumwania, na huyu ni Aishi Manula akiwa na Gadiel Michael. Cheza Mbaspo Academy, Yanga wakamuwin katika harakati, akafanikiwa kuja kuwahudumia wananchi, lakini baadaye akahamia upande wa pili. Tadeo Lwanga, huyu ndio alikuwa na funguo za ushindi wa Simba kwenye mchezo ambao ulifanyika pale Kigoma, lakini leo kichwa chini.
wachezaji wote wakiwa wamepata maumivu. Kibwana Shomari akienda kugangwa zaidi za dhidi ya Azam au Coastal. Mimina ndani kule, cheza screen protector Daka Mishale, uwanja unamwaga nyuki wale Peneza Rite Makambo baada nayo mali anamwekea pembeni sasa Farid Mussa anaichop Rite Makambo. Oh! Ebo, nafasi nzuri mno yanaipoteza.
Farid Mussa alipiga mdondo sinzia ule, makadirio sahihi kabisa kwa Heritier Makambo.
Steven Mwanuke, Chris Kibu Dennis sasa katika nafasi, Kibu Dennis nje. Hata hivyo ameushika mpira ule,
Yes, vita nyingine mpya hii Mbeya. Na hapa
anakwenda nje Makambo.
Mbeya kwanza alifunga kwenye hatua zile za awali. Hii ni nafasi ya dhahabu kabisa ambayo aliikosa Farid Mussa. Mpira wake wa kwanza akatengeneza pasi nzuri Heritier Makambo akapoteza nafasi. Nyota
Mzamiru Yassin anamwekea vizuri, yupo chini Sako.
muona vizuri, paswa kwenda kukava
Zimbwe Junior anatafuta engo nyingine, anacheza Jigi Jiara anaanzisha haraka haraka. Zanzibar Finest linaendelea kumnyong'onyeza. Hicho ndio kidole ambacho aliumia Aishi Salum Manula. La
cheza dhidi ya waajiri wake wa zamani. Alitokea Yanga B, wakamtoa kwa mkopo Ndanda, akaenda Kagera Sugar, ndio gari likawaka.
pendo sana Pastam Juma Shaban, Fiston Kalala Mayele, Faizo! Babu Kaju Salum,
Anaweza kupiga right, anaweza kupiga left, ndio chuma cha leli alisetiwa nje ya 18 akaachia mkwaju, lakini mpira wake unakosa macho na kwenda nje. Go!
Babu Kaju, Fiston Kalala Mayele ana drive uzuri kabisa. Mayele anamlambisha. Oh, Mayele alichokifanya ni kibaya. Mayele ano kinonga hiyo hapo.
Akapunguza akaachia mkwaju kwa mguu wa kushoto.
Lakini mpira wake ukapenda zaidi kwenda nje kuliko kwenye nyavu. Simba wamegonga dakika kadhaa hapa, Yanga walipopokonya wameenda direct. Pasi ya Faridi Musa, Mzamiru Yasin anaenda katika bench na Medi Kagere anaingia hatua tatu. Dickson Job akikaba kutokea kulia,
Fiston Kalala Mayele anapambana bado, amechezewa foul, mwamuzi ameiona.
anajaribu kuwaondoka lakini idadi inakuwa ni kubwa. Punguza wa kwanza, punguza wa pili, jaribu kwenda. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Rally Bwalya alimfanyia madhambi Fiston Kalala Mayele.
Off target ni 8-1. Ni foul amecheza Mugalu, mwamuzi anasema, na anaonyeshwa kadi ya njano.
Ikiwa 79 ya mchezo. Kwa hapa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ulitumia mkono wako na ukafanya madhambi, na kweli mkono ulisogea ukafika kwenye yale maeneo, mwamuzi akaona kawapa faida Yanga, lakini Simba wakipewa onyo. Chris Kope Mushimba Mugalu msimu wake wa pili inaonekana kuwa mazuri mpaka sasa kwa upande wao, lakini kumbuka mechi hizi ni inaisha mpaka iishe Onyango, lakini washawahi kufanya hivyo dakika za mwisho pia. Shizat Ramadhan Kichuya, Toto Badi akimpindua Fiston Kalala Mayele, lakini mwamuzi anasema wamefanyiwa madhambi. Jimison Stephen Mwanuke kwenye ligi kuu, moja kati ya bao aliwafunga Yanga. Ana uwezo
Moja kati ya tukio ambalo limevutia ni Henock Inonga kumwambia Jimmy, toka nje kwanza tucheze mpira.
jikaze, tucheze mpira, na
Zawadi Mauya achukua nafasi ya mfungaji wa bao Feisal Salum Fei Toto Abdallah.
inayofanywa kwa sasa ni kazi ya kipunda, na hili ni bao lenye thamani kwa upande wa Jangwani, Tanzania nzima, Afrika Mashariki na dunia, walipo mashabiki wa Yanga, iwe ni Frankfurt German, iwe USA, kokote walipo Amsterdam, walishangilia ili bao mashabiki wa Yanga.
Anashangaa Erasto Nyoni ameingia, Jimson Mwanuke anakwenda nje, inaonekana maumivu yale.
Shindwa kuendelea na mchezo. Erasto Nyoni
Mauya anamwekea Crispin Ngushi, anamwekea sasa Fiston Kalala Mayele. Mayele! Goal kick! Adabu kweli kweli.
alisetiwa vizuri akapiga mkwaju, lakini hauna macho, umepaa juu. Julai.
Inamiminwa katika engo ya pili. Josh na kula gol! Bado ni hatari. Mwenye bahati ana bahati tu. Babu Kaju sasa anaondosha mali ile. Yanga hapo kwao. Mashindano haya yameanza ya Azam Sports Federation Cup.
Nafasi ile ni hii hapa, ilikuwa ni kichwa cha Joash Onyango, piga ni kupiga zile, ilikuwa imekubali.
Oh!
Jigi alienda, mbavu zikakataa kukunjuka, ikawa mtamba wa panya ule, akaslide Mwilu ndani ya sita, lakini walinzi wa Yanga walikuwa pale.
Bado wanapambana. Chris Kope Mchimba Mugalu anaificha. Pape Sakho
Linawezekana likawa ndio shambulizi la mwisho, majaribio la mwisho. Anaenda kumwambia mpira ni huu, tucheze. Ni nafasi nje ya 18, amepiga shoot lakini likakosa macho likapaa. Kocha wa Yanga alikuwa anafurahia mpira kwenda nje, anapiga ishara ya msalaba.
anafurahia.
Nakumbuka amehama upande wa pili, huku hakuwa na vyeti, lakini huku amepita.
Yanga wanakwenda fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kibabe na kikubwa zaidi, wanaovua ubingwa Simba Sports Club wanalipa kisasi. Walifungwa nusu fainali mabao 4-0. Simba wakaenda fainali. Fimbu fimbu, Fiston Kalala Mayele anasema tumewachapa. Hajatetema, lakini wamefanikiwa Young Africans.
Mwanza ni kilomita kadhaa na kutokea Dar es Salaam ni kilomita kadhaa pia. Wanamsubiri mshindi kati ya Coastal Union Mangushi dhidi ya Azam FC, wakutane Arusha Julai kujua nani ambaye ataenda kuwa bingwa wa ASFC. Simba anavuliwa ubingwa, Tadeo Lwanga wapa Lake Tanganyika Kigoma pale, wananchi wanakuja kulipa kisasi CCM Kirumba, huku kote leli inafika. Mashavu ni ya moto kweli kweli, mashabiki hawaamini, wametoka mbali, lakini leo Wanavuliwa ubingwa wa ASFC ambao wameuchukua miaka miwili mfululizo, wakiuchukua Sumbawanga mbele ya Namungo FC kabisa pale Kongo. Elichi Ebeneza Makambo anakoswa kofi na Nasir Nabi, kocha ambaye anawafunga Simba mara ya pili hii, kocha wa zamani ambaye alikuwa anafundisha Malek ni Hamed Ali.
Amini macho yake mzee wa pumzi ya moto Ahmed Ali, wanaibuka kibabe na hizo ni takwimu. James Samuel.
Possession Simba wamefanikiwa kipindi cha pili baada ya kuongozwa kipindi cha kwanza, lakini goli ni 1-0.